Na kwingineko ni kwamba familia moja huko Malindi katika kaunti ya Kilifi inatafuta haki baada ya jamaa yao kufariki huko Italia na mwili wake kurejeshwa nchini bila baadhi ya viungo vya ndani. Amani Luwali alikuwa na umri wa miaka 36, anakisiwa kuaga mwezi mmoja uliopita.
Na ni kupitia familia zingine kule ambako walikuwa wameolewa hawakuweza kutujulisha habari hizi ambazo ni za tanzia. Na baada ya hapo tulifahamishwa kupitia kwa yule mtoto mdogo ambaye ni mjomba yetu kwamba walikuwa wanapanga kuenda kuchoma mwili. Na desturi zetu sisi kama Mijikenda ama Waafrika ni kwamba hatuchomi miili.
Amani alikuwa akiishi na mume wake ambaye ni raia wa Italia nchini Italia tangu mwaka 2016 walipofunga ndoa, na kwa pamoja wana mtoto mmoja wa kike. Kulingana na wanafamilia, mwili wa marehemu ulikuwa umefichwa kwenye sanduku la chuma la uthibitisho wa chuma ulipofika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Star mjini Malindi, na walilazimika kuuvunja ili kutazama mwili huo.
Kama shirika la kutetea haki za kibinadamu tuna suspect ya kwamba kuna foul play katika kifo cha dada huyu ambaye anaitwa Amani, kwa sababu mwili wake ulipoletwa Kenya haukuletwa kwa njia ama vile hali ilivyo, hauko katika ile hali ambapo binadamu wa kawaida huwa. Tuliona ya kwamba postmortem imefanywa ya kwamba zile internal organs zake ambazo ni vital zilikuwa hakuna, na organs hizi ambazo zingeweza kutusaidia kujua cause of death.
Mama wa marehemu Josephine Mrima alisema kuwa binti yake alikaa Italia kwa takriban miaka 15 na alisafiri kwa mara ya kwanza huko mwaka wa 2004 baada ya kufanyiwa upasuaji wa moyo na kurejea kabla ya kurudi tena kukaa na mumewe, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 18.
Ni mama yule msichana anaitwa Amani Justin Luwali ambaye alifariki huko Italy. Sijui mtoto wangu alifariki kivipi, ugonjwa ulimuua sikujua. Nimefanya kuambiwa tena siku ya pili yake tukaambiwa na watu wa nje ya kwamba Amani ameaga. Sikujua Amani ameaga kivipi. Tulipouliza uliza tukipiga masimu huko, basi mzee wake mwingine akasema kwamba Amani ameaga. Pia yeye anasema sijui ameaga kivipi, hakujua.